Akasema atakaye nitazama atakufa hakika. Nikainama namna hii, maana nilijua hapa nitakufa wala sitapona, na kifo nilishakiona pale pale kwenye mkutano. Nikainama kichwa chini. Nilipoinama chini sikujielewa, ilikuwa kama mtu amechukua blanketi zito lina maji kanifunika, pap, kanifunika na ile blanketi. Kichwa kilishindikana kuinua. Nikajikuta nahesabu dhambi zangu moja mpaka nyingine. Hapo hapo nikiwa nimeinama nikaanza kuzichukia, kuzikasirikia. Baadaye nikajikuta nalia najuta, kwa nini nimetenda dhambi? Nikasikia tumleteni huyo na yule mlete na yule. Nikachukuliwa tukupelekwa mbele. Tena siku hiyo nilikuwa nimekwenda mgonjwa wa athma kabisa, iliyonitesa miaka kama 18. Tangu siku ile Mungu alinisamehe dhambi, Mungu aliniponya magonjwa ya athma yakaondoka tangu siku ile. Na mimi leo hii nikiwa watu wanasamehewa dhambi na magonjwa, hata kama ni athma yanapiga kelele, pepo athma yanaenda zake katika jina la Yesu. Nimemwambia mwenzako, mwambie ametupa ushuhuda mfupi kidogo alipotoka. Nitaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili. Kwa hiyo mimi ni mwokovu tu wa hapo, nimeokolewa hapo hapo Temeke. Kwa hiyo ni hata kubatizwa hapo hapo na Masalu mzee wangu, Bwana asifiwe sana. Kwa mimi si mtu ambaye utasema katoka wapi, jitu la wapi. Tumeanzia huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo hapo kubatizwa, kila kitu. Nitamani nijitambulishe. Sikiliza sasa nikueleze Yesu anavyofanya mambo mazuri, na kila siku tutaombea watu, na kila siku watapona, na kila siku wataokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Matendo 2 mstari wa 32, alafu tutaruka. Biblia inasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Nirudie tena, Yesu huyo mnayemshangaa shangaa, Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Mstari wa 37 tukiruka pale, anasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mungu libariki neno lako tena katika uweza na viwango vya moto wa Roho Mtakatifu, likafanya yaliyokusudiwa, maana ulisema halitarudi bure. Katika jina takatifu lipitalo majina yote la Yesu Kristo, sema amen. Nisikilize kwa dakika chache. Nataka tutafakari ujumbe unaoitwa toba. Toba ya kweli huleta burudani. Toba ya kweli huleta burudani. Ukiona bado hujapata lile burudiko la Mungu, endelea kutafuta toba ya kweli. Ziko toba sio za kweli. Kinachotutesa leo dunia haina toba ya kweli. Watu wengi hawana toba ya kweli. Ndio maana wengine wanatubu Jumamosi, Jumapili wanaanza ukurasa mpya wa dhambi. Wengine wanatubu Ijumaa, Jumamosi wanaanza ukurasa mpya wa dhambi. Na wengine wametubu leo asubuhi huko walikokuwa, baada ya kutoka tu kule walikotubu wameshaanza ukurasa wa dhambi wa wiki mzima. Jioni ya leo ninayo habari njema kwako. Biblia inavyonieleza kwamba toba ya kweli huleta burudani. Toba ya kweli ndilo tatizo lako. Matatizo mengi chanzo chake ni kukosa toba ya kweli. Hata mataifa yanateseka kwa sababu watu hawana toba ya kweli. Familia zinateseka kwa sababu watu hawana toba ya kweli. Toba ya kweli ndio tatizo. Watu hawana toba ya kweli. Kinyume cha toba ya kweli, wewe unajua ni nini kinachoendelea katika maisha ya watu. Lakini jioni ya leo ninayo habari njema. Nataka nikupashe kwamba toba ya kweli inaleta burudani. Unajua toba ni nini? Toba ni kutubu. Kutubu ni kama kugeuka. Kugeuka au kubadilika. Kwa lugha ninayoifahamu mimi, ningeambiwa sema toba ya kweli maana yake nini? Ningesema toba ya kweli ni sawa na kutapika. Maana yake mtu hata kama ni mpenzi wa pombe, akitapika hana haja nayo tena. Hata kama ni mpenzi wa nyama choma, akitapika hataki tena. Toba ya kweli ni sawa na kutapika. Unajua maandiko yanasema nini? Aliyerudia dhambi anafananishwa na nguruwe aliyeoshwa akagagaa matopeni. Aliyerudia maovu anaungama leo Jumamosi, anarudia Jumapili, anaungama Ijumaa, anarudia Jumamosi, anaungama Jumapili, anaanza upya. Anafananishwa, Biblia inasema, na mbwa aliyetapika akaja akagagaa tena matopeni, akaja akarudia matapishi yake. Kwa hiyo toba ya kweli, nataka nikwambie, ujanja wote uko kwenye toba ya kweli. Leo hofu iko duniani kwa sababu hakuna toba ya kweli. Amani haiko duniani kwa sababu ya toba ya kweli haipo juu ya mioyo ya watu. Familia zinaachana kwa sababu hakuna toba ya kweli. Watu wanaendelea kuteswa na majini na mapepo yanapanga katika nyumba na miili ya watu kwa sababu watu hawana toba ya kweli. Watu wanaendelea kutesa na kuhangaika kwa sababu toba ya kweli haipo. Ndio maana nimesema toba ni sawa na kutapika. Hata kama ulikuwa unapenda kile ulichokula hutatamani tena. Na ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ni sawa na kufunika moto kwa nyasi kavu, utawaka, utawaka kabisa. Lakini yeye aziungamaye, si kuungama tu, na kuziacha. Toba ya kweli ni kuacha, kuacha, kuacha. Hilo ndio lilokushinda. Na leo Mungu atakupa tiba ya hilo. Sema amen. Sema amen. Ujanja sio kusali, ujanja ni kuacha. Ujanja sio kuungama tu, ujanja ni kuacha.